Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo wote, naamini tukiwa wazima na afya. Kama ambavyo nimetambulishwa, mimi ni waziri kivuli wa nishati. Mtakumbuka kwamba toka mwaka 2010, toka nilipochaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge, wakati huo nikiwa mbunge wa jimbo la Ubungo na sasa mbunge wa Kibamba, toka mwaka 2010 wakati serikali ilipokuwa na wizara moja ya nishati na madini kwa pamoja, mimi ndio nimekuwa ni waziri kivuli wa nishati na madini kwa kipindi chote hicho. Lakini mtafahamu kwamba mwaka 2018 serikali ilifanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri, mabadiliko kwenye baraza la mawaziri ya kimuundo, ambapo wizara ya nishati ilitenganishwa pamoja na wizara ya madini. Kwa sasa mimi ni waziri kivuli wa nishati peke yake, sekta ya nishati. Sasa sekta ya nishati ni pana, lakini ndani yake kuna sekta ndogo kubwa tatu. Kuna sekta ndogo ya umeme, kuna sekta ndogo ya gesi na kuna sekta ndogo ya mafuta. Kwa ni sekta ya nishati, lakini ndani yake kuna sekta ndogo ya umeme, sekta ndogo ya gesi na sekta ndogo ya mafuta. Leo nitazungumza zaidi kuhusiana na sekta ya umeme, na nitagusa kidogo kuhusu sekta ya gesi, na mengine mtakwenda kuyasikia bungeni, kwa sababu tarehe 28 mwezi huu, siku chache zijazo, wizara inakwenda kusoma bajeti ya Wizara ya Nishati. Na tayari mimi kama waziri kivuli wa nishati, kama msemaji wa kambi rasmi ya upinzani kwa upande wa nishati, tumekwisha andaa na rasimu ya mwisho kabisa ya hotuba kivuli ya nishati, na tayari ina kurasa 80 na aya 145 za kuzungumza kuhusu mambo mbalimbali kwenye sekta ya nishati, ndani ya sekta hizi ndogo ya umeme, sekta ndogo ya gesi na sekta ndogo ya mafuta. Kwa leo sitazungumza kwa undani kifungu kwa kifungu, kipengele kwa kipengele, msimamo wetu kuhusiana na masuala ya nishati. Huu msimamo tutakwenda kuusoma bungeni. Sababu kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa kanuni zetu za bunge, waziri akishasoma bajeti yake bungeni, msemaji wa upinzani bungeni anatoa maoni ya kambi ya upinzani. Kwa maoni tutakwenda kuyatoa bungeni Dodoma tarehe 28. Lakini mtafahamu vile vile kwamba utaratibu wetu wa kibunge umebadilishwa kidogo. Kikanuni, kanuni zilivyo hivi sasa, siku ambayo waziri anasoma hotuba bungeni, msemaji wa kambi ya upinzani anaweka mezani hotuba yake siku ile ambayo waziri anasoma, na baadaye waziri akishasoma, msemaji wa upinzani anasoma maoni ya upinzani baada ya kamati kuwa imesoma. Lakini kinyume kabisa na kanuni za bunge, tumewekewa utaratibu sasa hivi ambapo mawaziri vivuli tunatakiwa tupeleke hotuba zetu siku moja kabla ya siku ambayo tunakwenda kusoma. Yaani kanuni zinasema hati ya uweke mezani siku ile ile kabla waziri haja, kabla kipindi cha maswali na majibu hati iwekwe mezani. Lakini kinyume na kanuni tumepewa mwongozo kwamba hotuba inapelekwa siku moja kabla, na mnafahamu kwamba kumekuwa na utaratibu wa kukata maneno, kuhariri maneno, na tunajua kwamba hotuba ikishapelekwa siku moja kabla huwa inapelekwa pande nyingi vile vile ikishapelekwa. Kwa maneno mengine basi, katika mazingira ya kikanuni yetu ya sasa na kimuongozo yaliyoko hivi sasa, tunadhani ni mwafaka hata nyinyi wanahabari mkawa mnapata baadhi ya dondoo za msingi kabla hata ya siku yenyewe ya kusomwa kwa bajeti. Kama serikali na bunge linapata siku moja kabla ya hata hotuba yenyewe haijasomwa, na kama hotuba zinaanza kusambaa pengine kwa mamlaka mbalimbali siku moja kabla hata hotuba haijasomwa, ni nini kinatuzuia sisi kuacha kuzungumza na nyinyi kwa brief kuhusu masuala ya msingi? Lakini kuna sababu nyingine ya nyongeza kwa nini nimekutana na nyinyi leo na badala ya kusubiri mpaka siku ya bajeti tarehe 28. Jana Kwenye vyombo mbalimbali vya habari kulitoka habari ya maelezo ya serikali bungeni kabla hata ya Wizara ya Nishati kuwasilishwa bungeni kwamba jiwe la msingi la mradi wa Stiegler's linawekwa mwezi Julai. Kwa habari kama hii pengine ingepaswa serikali isubirie hasa siku ile ya bajeti ya nishati. Sasa serikali imeshaanza kusema kabla, na ndani ya habari hii serikali imekushaanza kutoa maelezo ya uongo na maelezo yenye kuanza kujichanganya. Na hili ndio ambalo nitaomba nianze nalo, swala la mradi wa Stiegler's ambao serikali imeuita mradi wa umeme wa Rufiji. Katika maelezo ya serikali, serikali imeeleza kwamba mradi huu, na yametoka maelezo mawili tofauti kwenye serikali moja ndani ya bunge. Naibu Waziri wa Nishati amesema kwamba tayari serikali imetoa shilingi bilioni 685 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mradi wa Stiegler's Gorge maarufu kama Stiegler's Gorge ambao serikali inauita mradi wa umeme wa Rufiji. Lakini katika kikao hicho hicho siku hiyo hiyo, naibu waziri wa fedha amesema kwamba serikali imeshatoa shilingi bilioni 688.6. Manaibu waziri wawili siku hiyo hiyo moja wanatoa maelezo mawili mawili tofauti bungeni. Jambo hili linabidi lichukuliwe kwa uzito mkubwa zaidi kuliko hata hiyo tofauti ya takwimu kati ya naibu waziri na naibu waziri wa fedha na naibu waziri wa nishati. Kwa sababu waziri mwenyewe wa nishati, kwa mujibu wa nyaraka ambazo mimi kama waziri kivuli ninazo, nyaraka ambazo waziri aziwasilisha mbele ya kamati, alitoa maelezo ambayo naomba ninukuu sentensi yake katika taarifa ya wizara kuhusu utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Wizara ya Nishati kwa mwaka 2018 2019. Waziri alisema, na naomba kumnukuu maneno yake: Wizara ya Fedha na Mipango imetenga cash jumla ya shilingi bilioni 984, bilioni 984 ambazo taratibu za malipo zinakamilishwa, zinaendelea ili zilipwe kwa mkandarasi kabla ya mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka 2019 kama malipo ya awali ya mradi huo. Kwa serikali moja inazungumza lugha tatu tofauti. Naibu waziri wa nishati anasema wamepewa bilioni 685. Naibu waziri wa fedha anasema wametoa bilioni 688.6. Waziri wa nishati na madini, waziri wa nishati anasema tayari mkandarasi taratibu zilikuwa zinakamilika kabisa na ameweka mpaka muda wa malipo kwamba by Aprili 2019, na sasa tuko mwezi Mei, walikuwa wanalipwa shilingi bilioni 984. Kwa bila kusubiri siku ya bajeti ya nishati tarehe 28, tunaitaka serikali ijitokeze, waziri mwenyewe wa fedha na waziri wa nishati wajitokeze mbele ya vyombo vya habari, waeleze Watanzania hivi kiwango cha kweli ambacho mkandarasi wa ujenzi wa mradi wa umeme wa Rufiji maarufu kama Stiegler's Gorge amelipwa ni kiasi gani hasa, na ni kwa nini na ni nani kati ya wao anayesema uongo, kati ya waziri wa nishati, naibu waziri wa fedha na naibu waziri wa nishati, ni nani hasa anayesema uongo, na ni kwa nini serikali imeamua kusema uongo? Na kama nitaazima maneno kutoka kwa Mwalimu Nyerere kwenye kitabu chake cha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, Mwalimu Nyerere alisema mkusanyiko wa mawaziri bila kauli ya pamoja, bila uwajibikaji wa pamoja, Mwalimu Nyerere akasema hakuna serikali. Na mwalimu akachukua tahadhari, akajua akisema hakuna serikali tu ni kosa la uhaini kusema hakuna serikali madarakani. Mwalimu akasema hakuna serikali kimaadili, legitimacy. Serikali inakuwa imepoteza legitimacy. Legally kuna serikali, lakini kimaadili hakuna serikali.
Kwa sababu serikali inaongozwa na uwajibikaji wa pamoja, na maneno haya ya Mwalimu yanapatikana kwenye kitabu cha Mwalimu cha Uongozi Wetu na Hatma ya Tanzania, wakati alipokuwa anazungumzia kujikanganya kanganya kwa kauli za mawaziri wa serikali na waziri mkuu juu ya muundo wa muungano wa Tanzania. Wakati huo alizungumza katika muktadha wa muundo wa muungano, lakini mimi nainukuu leo kutokana na mkanganyiko wa kikauli kati ya mawaziri wa serikali moja kuhusiana na fedha ambazo zimelipwa. Basi kimsingi kimaadili, in terms of legitimacy, hakuna serikali. Pamoja na kuwa legally serikali ipo, lakini kimaadili serikali imepoteza uhalali wa kimaadili kwa kukosa uwajibikaji wa pamoja. Serikali ieleze inaficha nini, ni kwa nini maelezo ya uongo yatolewe. Na kwa sababu hiyo basi, kwa kuwa serikali yenyewe, ukiondoa maelezo ambayo natoa mwito kwa wizara hizi mbili za fedha na wizara ya nishati kujitokeza mbele ya vyombo vya habari kesho kuzungumza, kwa kuwa serikali yenyewe ilileta bungeni miswada kadhaa ya sheria kuhusiana na sekta inayogusa rasilimali za nchi, mswada mmojawapo ukiwa na kifungu chenye kutoa wajibu na haki kwa bunge na wajibu kwa serikali kwenye mikataba mikubwa ya nchi inayogusa rasilimali za nchi. Mikataba hiyo iliwekwa kifungu kwamba inabidi ipelekwe bungeni. Sasa kwa sababu kumeshatokea utata kuhusu mradi wa Stiegler's, natoa mwito kama waziri kivuli wa nishati kwamba tarehe 28 mwezi huu, wakati waziri anasoma hotuba yake bungeni pamoja na hotuba ya serikali, awasilishe bungeni mkataba wa ujenzi wa mradi wa Stiegler's ili mbivu na mbichi zijulikane.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.